Matendo ya Mitume sura ya 11. Barnaba kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, mstari wa 26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima, mwanake mwaka mmoja, wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo wapi? Antiokia.
Antiochia.
Sasa tunapinga maandiko eh?
Are we against the scriptures?
Waliitwa Wakristo kwanza.
They were called Christians first.
Yaani kwa mara ya kwanza wanaitwa Wakristo, wanajulikana kama Wakristo.
For the first time, they are called Christians.
Ilikuwa wapi?
They are known as Christians.
Antiokia, Uturuki ya sasa.
Antiochia.
Ndipo Ukristo ulianzia.
It is where Christianity began.
Matendo sura ya 11 mstari wa 26 inatuambia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Warumi 9:6. Tupo hapo eh?
Yes.
1 2 3, kama tupo wote tusome hapo. Soma hapo.
Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli.
Ehe. Hapo hapo kwanza. Kwa
Hawawi wote wa Israeli.
maana yake, now listen. Hawawi wote, maana yake kuna namna ya kuwa Mwisraeli.
There's a way of you becoming an Israel.
Hawawi wote wa Israeli. Maana yake kuna namna wanatakiwa kuwa Waisraeli.
There's a way that's supposed to be.
Sio kwa kuzaliwa, no.
Not be born.
Sio kwa kuzaliwa kule Israeli kuna kumpelekea mtu kuwa Mwisraeli, no.
Not to be born in Israel. Hapana.
Maana hawawi wote wa Israeli. Endelea. Endelea.
Israeli.
Rudia tena hapo. Rudia tena maana.
Maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli.
Sijui unapata kitu. Maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Maana hawawi wote wa Israeli ambao Mungu aliukusudia wa sasa, walio uzao wa Israeli ule wa asili wa kikawaida. Yaani sio kwamba wale wa Israeli waliozaliwa kwa macho ya damu na nyama ndio ambao wanakuwa Waisraeli walio katika Mungu. No. Sio wote, ni mpaka wamkiri Kristo.
Oh yes.
Halo.
Hello.
Hello.
Maana, rudia tena, maana.
Maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli.
Ni maana kusema sio wote ambao wanakuwa Waisraeli kwa namna ya kimungu, wale ambao wanatokana na uzao wa kikawaida wa damu na nyama wa Israeli. Sio wote. Ndio maana mpaka leo kuna ambao walitokana na Ibrahim na Isaka na Yakobo, wanajiita Wayahudi wa kipindi hicho, watu wa kabila la Yuda wa kipindi hicho, mpaka leo hii hawajaokoka bado. Mpaka leo hii wanamsubiria Masia yule ambaye alikuja, wanamuona sie, kwa sababu wao katika namna ya kuto kuyapambanua maandiko walidhani ya kwamba atakapokuja, na walisema tulijua ukija wewe utatuongoza sisi, utaturejesha ufalme, sasa unatuambia utakufa na kufufuka afu utaondoka, manake wewe sie. Tulitarajia anayekuja atatuongoza, tutamuona, tutakuwa naye siku zote. Maana yake maandiko yamesema ufalme wake hautakuwa na mwisho, ila wewe sio. Ndio maana atatokea Antichrist. Ndio maana unaona mataifa makubwa yanapigania kule, yanalenga kule, yana act kama yana support kule Israel. Lengo nini? Lengo hizi zote ni njia za kumwandaa Masihi, ambapo nao wanaunga Wayahudi ambao kwa asili ni Waisraeli, ila kwa imani sio Waisraeli.
All these are the ways to prepare the Messiah, of which by nature they are Israelites. By faith they are not.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello.
Wangapi wananielewa? Kwa asili ni Waisraeli, ila kwa imani sio Waisraeli.
By nature they are Israelites. By faith they are not the Israelites.
Israel.
Na walio wa Mungu sio walio wa asili, walio wa Mungu ni walio wa imani. Wangapi wananielewa? Walio wa Mungu sio walio wa asili, walio wa Mungu ni walio wa imani.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Without faith it is impossible to please God.
Ndio maana mpaka uzaliwe mara ya pili ndio uwe mwana wa Mungu, utoke kwenye uzao wa kawaida wa zamani.
It's until you are born again for you to be the son of God. To come out from the normal generation.
Kumbe kuna Israeli za aina mbili.
There are two kinds of Israel.
Kuna Israeli ya asili ya kibinadamu, alafu kuna Israeli ya imani ya kiroho ambayo hiyo ndio Israeli ya Mungu ambayo anaitambua mpaka sasa hivi.
The Israel by nature and the spiritual Israel.
Tunapoizungumzia hiyo Israeli ni pamoja na mimi, ni pamoja na wewe, ni pamoja na kila ambaye anamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
When you speak of that Israel, is together with you and me.
Huyo ni Muisraeli pia.
With each one who receives Christ to be the Lord and the Savior of their lives.
Oh yes.
Halo, unaeleweka? Na hao ndio Wakristo. Wakristo ni wote wanaotokana na Kristo. Mungu alipomwambia Ibrahim kupitia wewe mataifa yatabarikiwa, ni kupitia Kristo.
It is through Christ.
Ukichunguza Kristo ametoka kule zamani, kule chimbuko ni kule,
Christ was from there. His source was there.
kabila la Yuda kule.
The tribe of Judah.
Sasa yeye amekuja kutengeneza kizazi kingine, kizazi cha 14, kizazi cha 10 na kizazi cha 10 na kizazi cha 10 na.
He came to create another generation. The 14th generation. The 14th generation. Nne.